Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Hatutishiki na namba, hata kama mchezaji wa thamani ya bilioni 500. Sisi ni Simba. Simba alicheza hapa na mabingwa wa Europa, nakumbuka Sevilla walikuja kucheza na Simba hapa. Kikosi cha Sevilla ni billions of money, unaelewa vizuri, kwa mchezaji mmoja mmoja ni hela nyingi sana. Kwa hiyo sisi hatushiki, lakini Sevilla unaona test ambayo walipata siku ile mpaka wenyewe waka appreciate kwamba wao hii ni mojawapo ya timu bora sana barani Afrika ambayo tumewahi kukutana nayo. Kwa hiyo binafsi sisi hatutishiki wala hatuadaiki na namba za thamani ya wachezaji ambao wanao. Kikubwa mpira unaongea dakika 90 ndani ya pitch. Mbinu za mwalimu Robertinho Vieira, good preparation za kikosi chetu ambacho tutakuwa tumekiandaa ndio zitakazofanya tuweze kuondoka na matokeo chanya katika mechi hiyo ambayo ni ya mkondo wa kwanza na mkondo wa pili kule tukaqualify kwa kishindo. Yes.
Beki wa mwisho Henock Inonga yuko timu ya taifa ingawa alikuwa na majeraha. Kwa hili haliwezi likawaathiri Simba Sports Club kumkosa mtu kama Henock Inonga ambaye yeye ni mbobevu kwenye hii michuano ya kimataifa?
Anarudi mechi yao ya dhidi ya kimataifa ya Kameruni pamoja ya Congo pamoja na Spain inachezwa Jumatatu nakumbuka tarehe 15. Kwa hiyo tarehe 17 atakuwa yuko hapa. Unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzima, yuko fit kale fit, ametoka kwenye majeraha, sasa anaendelea vizuri na tutakuwa naye kwenye African Football League, hatuna shaka juu ya hilo. Hivi yupo kwenye majukumu ya kimataifa kwa kalenda ya FIFA, lakini atarejea kwenye kikosi na watu wengine mbona wameenda, kina Kibu Denis pia wapo, Mzamiru Yassin na wengineo, kina Kedi Wilson Juma wanajiandaa kucheza na Sudani, mchezo ambao utacheza kule Saudi Arabia. Kwa hiyo binafsi sio Imani Kajura, hiyo kazi ameiona na ndio maana amewaomba mashirikisho hayo waruhusu wachezaji hao waweze kurejea mapema ili tuweze kufanikiwa kuwa nao kwenye mchezo wetu wa tarehe 20 mwezi wa 10.
Udhaifu katika eneo la goalkeeping imeonekana Simba mnao karibu takriban kila mechi mnaruhusu goli. Hauoni kama hii itawakosti mtakapocheza na Al Ahly?
Hapana, hapana. Sisi Al Ahly tunajua nje ndani, mchezo sita tumewashinda michezo mitatu na hajawahi kushinda mchezo wa nyumbani hapa Tanzania tangu amekutana na Simba. Kwa hiyo kumfunga National Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa ni pai D 22 juu ya 7. Ni jambo ambalo halibadiliki, ni jambo ambalo liko hivyo, ni kwamba lazima afungwe kwa njia yote ile, unanielewa? Kwa hiyo sisi hatuwezi kumhofia, yeye ndo atofia sisi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Sehemu pekee ambako yeye anatamani ashinde, anatamani yeye huwa anategemea ni nyumbani kwake kushinda na sio Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo this time around tunampiga hapa na tunampiga kule na hatimaye tuna qualify kwa kishindo.
Kwa hiyo tunaendeleza ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu kabisa, na hiyo tuko wazi na tunatamani tumpige goli 3 plus, goli ambazo tutafanya tuko katika position nzuri ya kuweza qualify kwenye hatua inayofuata.
Shukrani sana.
Kila heri.
Twende moja kwa moja kwenye uzinduzi wa jezi ambazo zimezinduliwa hapa saa chache zilizopita. Jezi matumaini yangu umeyaona. Pengine una lolote la kuzungumza kuhusiana na jezi?
Jezi ni nzuri ukiangalia namna ambavyo imetengenezwa, production makeup, designation, namna ambavyo designer amejitahidi kuwa mbunifu katika kuiandaa jezi hii. Yes, ukiangalia ni moja ya jezi ambazo ni bora. Kwanza tumshukuru Sandaland the only one kuja kuwa mdhabuni wa Kit Supply kwenye timu yetu ya Simba Sports Club, kwa sababu toka amefika hakuna kelele wala malalamiko ya uhaba wa jezi Simba Sports Club. Unaelewa, tumeanza msimu jezi zimekuwa za kutosha, tumevaa jezi kwenye tamasha Simba Day, kila mwana Simba alikuwa jezi mpya, tofauti na miaka mingine iliyopita. Wao na katu promise kwamba kila mashindano ambayo Simba itashiriki msimu huu yao ya kimataifa, shirikisho, FA manake CAF Champions League na mashindano mengineyo, atakuwa anatoa jezi mpya. Amekuja kujibu kwa vitendo, amefanya hivyo leo, atuletea jezi mpya kuelekea wiki ijayo, wiki ya African Football League. Tunajua tuna mashindano makubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, mashindano ya African Super League ambayo Simba inakwenda kumenyana na National Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa pale saa 10 jioni, saa 12 jioni. Kwa hiyo tunashukuru kwa mapokezi haya, na sisi wana Simba tutamuunga mkono, tutanunua jezi kwa wingi, na tunasema mimi binafsi wakati tunaelekea kwenye mechi sitokubali kwenda kwenye mechi ya African Football League nikiwa na jezi ya zamani, na jezi hii ya msimu. Kwa hiyo nitakuwa na jezi mpya ambayo inaendana na mashindano yenyewe.
Uzinduzi huu wa jezi ni kama mmekubali kwamba tukishacheza na Al Ahly sisi tayari tumetoka, kwa sababu tumemsikia pale msemaji Ahmed Ally amedai kwamba hii ni jezi ambayo tutacheza nayo na Al Ahly tukiwa hapa Tanzania, na hii tutacheza nayo tukiwa kule kwao. Kauli hizo ni kama zinaashiria kwamba tayari mmekubali michezo miwili hamuwezi mkaendelea na mashindano.
Hivi unajua hata Ulaya kuna jezi huwa zinakuja kwa ajili ya tournament fulani.
Kwa mfano kuna jezi ya nusu fainali ya UEFA Champions League dhidi ya kwa mfano Man City, labda maybe dhidi ya Real Madrid, walikuwa jezi maalum ya nusu fainali ya UEFA Champions League ambazo zinakuwa zimeandikwa mpaka tarehe. Kwa hiyo hizi jezi tutatumia kwa ajili ya African Football League zote isipokuwa hii ya leo, hii ambayo imeandikwa maalum kwa ajili ya National Ahly. Baada ya National Ahly kuna jezi zingine zipo zitaendelea kutumika za mfumo huu huu. Haimaanishi kwamba tumeshakubali kwamba National Ahly wanatoa, hapana. Ni jezi maalum kwa ajili ya mechi hiyo. Then after that jezi hizi ambazo zimezinduliwa leo kama full package zitaendelea kutumika michezo mingine, unanielewa? Na sisi tuna imani National Ahly ndio historia yake imeisha hapo, forumu yake imeishia hapo, tunakwenda kumfunga na tunamtoa kabisa kwa mashindano haya kwa mara ya kwanza. Yes.
Kuna maneno ambayo yameandikwa kwenye jezi pale ambapo tunaona kuna Sunderland Mo Sports chini pale, inaonyesha kwamba ni kama mnamtupia kijembe mtani ambaye ni Young African kwamba hii haikuhusu mwenzetu, kwa hiyo wewe pambana na hali yako. Unadhani hiyo labda pengine tumemgusa mtani moja kwa moja ama kuna namna nyingine?
Mtani yeye hahusiki na mashindano haya kwa sababu hana qualification hizo. Yaani ni sawa na mwanafunzi ambaye anataka kufahamu tena form 4, hana vigezo kufahamu tena form 4, ndo sawa na mtani aliye. Kwa hiyo kwa sasa mtani shughuli pekee ambayo baki nayo ni kupiga majungu mtaani, na shughuli zingine labda anaweza kuzifanya ni shughuli ambazo ni za kawaida sana, lakini sio shughuli ya hii kubwa ambayo wanaume nane barani Afrika tunafanya. Kwa hiyo binafsi tunamwambia tuhame mji na aelekee nje ya nchi, labda akajificha kwa mafichoni mpaka pale ambako sisi shughuli yetu ya African Football League itaisha, kwa sababu hana cha kufanya. Coverage kubwa sasa hivi itakuwa ni Simba na African Football League na sio kitu kingine, ni Simba na National Ahly. Kwa National Ahly Jumapili watakuwa wameshatua hapa, kwa sababu wanataka kuja mapema kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa na mazingira. Kwa hiyo tunawapokea vizuri na tuna imani tutafanya vizuri kama Simba Sports Club, na tunawaahidi wana Simba tutajitokeza kwa wingi kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, na wana Simba wenzangu na mashabiki wenzangu tununue tiketi kwa wingi kuhakikisha kwamba tiketi zinanunuliwa kwa wingi, unakuwa na tiketi yako, sababu mpaka dakika hii platinum ticket ziko sold out, VIP zinakwenda kuisha, ili mtu uwe na nafasi kwamba wao na 100% assurance kwamba ataingia kwenye mchezo huu. Yes.
Wao wana mchezaji ambaye thamani yake ni bilioni 13 nadhani. Kwa usajili huo ni dhahiri kwamba wanaitaka African Football League. Nyie kwa upande wenu mmejipangaje kwa hili?
Sisi hatutani leo. Kwa sasa mtaani shughuli pekee ambayo baki nayo ni kupiga majungu mtaani, na shughuli zingine labda anaweza kuzifanya ni shughuli ambazo ni za kawaida sana, lakini sio shughuli ya hii kubwa ambayo wanaume nane barani Afrika tunafanya. Kwa hiyo binafsi tunamwambia tuhame mji na aelekee nje ya nchi, labda akajificha kwa mafichoni mpaka pale ambako sisi shughuli yetu ya African Football League itaisha, kwa sababu hana cha kufanya. Coverage kubwa sasa hivi itakuwa ni Simba na African Football League na sio kitu kingine, ni Simba na National Ahly. Kwa National Ahly Jumapili watakuwa wameshatua hapa, kwa sababu wanataka kuja mapema kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa na mazingira. Kwa hiyo tunawapokea vizuri na tuna imani tutafanya vizuri kama Simba Sports Club, na tunawaahidi wana Simba tutajitokeza kwa wingi kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, na wana Simba wenzangu na mashabiki wenzangu tununue tiketi kwa wingi kuhakikisha kwamba tiketi zinanunuliwa kwa wingi, unakuwa na tiketi yako, sababu mpaka dakika hii platinum ticket ziko sold out, VIP zinakwenda kuisha, ili mtu uwe na nafasi kwamba wao na 100% assurance kwamba ataingia kwenye mchezo huu. Yes.
Wao wana mchezaji ambaye thamani yake ni bilioni 10.